Hata sasa yatiririka damu ya Yesu. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu ya Yesu. Damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya ukombozi, Yesu, damu ya msamaha, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, damu ya urejesho, damu ya ukombozi, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Lord, we thank you for the blood. Tunamshukuru kwa damu ya Kalvari ambayo inatiririka hata sasa. Baba wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya Yerusalemu. Siku ya leo tunaomba kwa sababu ya ufanisi wa Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa amani, for the sake of the house of the Lord our God. Father, we pray for the prosperity of Jerusalem. Katika jibu tunakuinua Bwana wa majeshi, wewe ambaye ni Mungu wa huruma, wewe ambaye ni Mungu wa neema, wewe ambaye Bwana unatenda zaidi hata ya vile tuwazavyo ama kuomba. Mungu wetu na Baba, we want to thank you, dear Lord, even as we pray, forgive the sins of the people of Jerusalem. My Father, let the precious blood of Jesus avail for the nation of Jerusalem. In the name of Jesus, we pray, oh God, let the precious blood of Jesus avail for the nation of Jerusalem. Father, we plead the blood over the land of Jerusalem. We plead the blood at the gates of Jerusalem. We plead the blood on the walls of Jerusalem. We plead the blood on the citadels of Jerusalem. Let your blood that speaketh better things for us than the blood of Abel. Speak for Jerusalem.
Wape upendo Baba yangu, wafungulie Jehova Jire malango yao Baba, kwenye mji wa Yerusalemu Baba, waponye Baba yangu, watendee makuu Baba yangu.
We are pleading the blood over the environment of Jerusalem. We are pleading the blood over the demonic altars in Jerusalem. We are pleading the blood, the blood, the blood. Let the blood speak. Oh, Masha.
Ponya wagonjwa walio kwenye mji wa Yerusalemu, waponye Baba yangu, waponye Yesu, waponye Jehova Jireh.
We pray for Jerusalem. We pray for Jerusalem. Father, forgive the transgression of the land of Jerusalem.
Oh, Father, we thank you, Lord. In the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. As we continue, kidogo tu nataka we pray that forces of darkness, zile nguvu za giza ambazo zinazuia the move of God, Mungu kutembelea ile nchi, iweze kuaibika, iweze kutokomea katika jina la Yesu. Amen. Because always forces of darkness huwa inazuia the move of God in a particular place. So tutaomba na pia tuwaombee wokovu. Let us pray for the salvation of them. Amen. Ili waweze kuokoka. Tunapoomba kwa sababu ya hiyo, tunajua ya kwamba Mungu atawasaidia ili waweze kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. So we want to pray for that katika jina la Yesu Kristo. Alafu any spirit of Antichrist ambaye inaweza kuwa ina operate katika ile nchi, because wanaweza ona wao ndio ni Waisraeli, but kuna spirit of nini? Antichrist. Antichrist means hawataki nani? Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Si tuombe tu ya kwamba any spirit of Antichrist ambaye inatembea pale ama ina operate pale iweze kupokea hukumu wa moto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Alafu tutakuwa tunamalizia pale. Kama kuna kitu ungependa tutangaze tu pale, wicked agenda ya adui katika hiyo taifa iweze kuwa aborted, iweze kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Tuombe wokovu ya kwamba wale hawataokoka Yerusalemu, Mungu hawaonee huruma, Mungu awaokoe katika jina la Yesu. Maana mtu asipookoka hakuna vile ataona kule. Nakumbuka tuliokoka kwa sababu walikuwa wamekataa. So it is on our account that those people, their hearts were hardened. Lakini that is why ni vizuri tunawaombea ili sasa Mungu awarejeshe, maana sisi tulikuwa grafted kwao katika jina la Yesu. Kwa hivyo enda tu mbele za Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunataka kukushukuru na hata kukuinua kwa sababu ya hii nchi ya Yerusalemu.
Asante Mesia, asante my Father.
Loving Father, in Jesus name, tunaomba ya kwamba nguvu za giza ambazo zinazuia kutembelewa kwa wana wa Israeli, kutembelewa kwa Yerusalemu, Baba, ikaweze kuaibishwa, ikaweze kutokomea katika jina la Yesu.
Watu kwa ajili ya Jireh, watu wako Jehova Jireh, shuka kwenye mji wa Yerusalemu Baba, shuka kwenye mji wa Yerusalemu Baba, shukisha malaika wako mahali pale Baba, shukisha roho wako mahali pale Baba, shukisha nguvu zako mahali pale Baba, shukisha Roho Mtakatifu mahali pale Baba, nena na mioyo zao Baba, nena na mioyo zao Baba, kupitia Roho Mtakatifu Baba, kupitia Jehova Jesus, nena kwenye Baba, nena kwenye kituo Baba, maana unachoshindwa Shaddai, watakase Jehova Jireh, nena na mioyo zao Baba.
Tunaomba ya kwamba Baba wetu, every spirit of Antichrist, kila roho ya ya kupinga Kristo ambaye Baba iko katika ile nchi ya Israeli aweze kupokea hukumu wa moto katika jina la Yesu. Siku ya leo tunatangaza ya kwamba ajenda ya adui haitafaulu katika Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Jehova Jireh, asante Mesaya, my Father, my God, asante maana unatosha Baba, asante maana unatosha Baba, nena na mioyo zao Baba, nena na familia zao Baba, nena nao Baba yangu, wape nguvu ya kukusifu Baba, wape nguvu ya kukutumikia Baba, wape nguvu za uaminifu kwako Baba, wape nguvu za uaminifu kwako Baba, wape Kristo Jehova Jireh, wape Kristo Jehova Jireh, wape upendo Baba, wape amani Baba, wape utukufu Baba, maana unatosha Baba.
Baba wetu, tunatangaza ajenda ya adui haitafaulu katika Yerusalemu katika jina la Yesu. Tunaomba tu Mungu wetu, onekana pale. We pray for the salvation ya Yerusalem, my God, ya kwamba Bwana unatembelea watu wako, unaokoa watu wako. Baba, wasaidie ili waweze kukujua, wasaidie ili waweze kukubali Injili. Injili Bwana ikaweze kufanyika mahali pale, watu wako waweze kuokolewa. Tunatangaza ya kwamba Bwana, oh Mtakatifu, unaokoa wana wa Israeli, unaokoa Yerusalemu, unaokoa Baba wetu katika jina la Yesu.
Asante Mtakatifu Yesu, asante Mesia Lord, asante my Father, asante my Adonai, pokea sifa Baba, pokea Baba, maana unatosha Baba, damu yako iliyomwagika msalabani Baba.
Asante kwa sababu ya mchana wa leo, asubuhi ya leo, mema yanatendeka katika nchi ya Yerusalemu. Baba, tunatangaza unazingira Yerusalemu na ukuta wa moto katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu, na wewe Baba umejibu maombi yetu. Twakushukuru, twakuinua Mtakatifu, twalihimidi jina lako Mwokozi, maana wewe ndio Mungu peke yako, kando wala juu yako hapana mwingine. Tumekuinua katika Yerusalemu Baba, tumekuinua katika Yerusalemu Baba. Asante Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Nataka tu mtu your first service imekuwa ya nguvu ya kuombea Jerusalem. Who will pray first? Okoko, can you do that, please? Patieni. Patie mic.
Bwana asifiwe. Okay, let's pray. Thank you, Lord, God of mercy and all comfort. We thank you for this beautiful day, God of mercy.
Yes.
We come before you, God, to glorify your holy name.
Yes.
Thank you, God of mercy, for the mercies that you have laid upon the nation of Israel, the nation of Jerusalem. God, we come before you to glorify your holy name. For your great mercies upon each and every matter that concerns their life.
Yes.
Thank you, God of mercy. We come before you because without you we can do nothing.
Yes.
Your God, in John 15:5, you say that you are the vine and you are the branches, God of mercy. And without you we can do nothing.
Yes.
We abide in you, Lord, and we pray that you may abide in us.
Yes.
That the nation of Israel may bear fruit, God of mercy.
Yes.
We pray, God of mercy, for restoration of the nation of Israel. We pray that God, may your will be upon us. That whatever happens in that nation be according to your will, not according to the will of man.
Yes.
We commit every challenge of that nation in your presence, God of mercy, that Lord, you may prosper it.
Yes, Lord. Yes.
We pray for the prosperity of that nation, God.
Yes.
You are the God who provides, God of mercy.
Yes.
The horse is prepared for the battle, but the victory is of you, God of mercy. Every challenge of that nation, Father, we commit it to your presence, God of mercy. As it's written in Matthew 4:11-28, we commit the labor of that nation into your presence.
Yes, Lord.
We cannot carry it to God, Father.
Yes.
You are our defender. You are our shield, God of mercy. We commit every matter of that nation into your presence, God of mercy. We pray that your presence may deliver us, O God, from our weaknesses. God of mercy, we pray that you may deliver the nation, Israel, from its challenges.
Yes.
Break every power of hardened heart, O Father.
Yes.
Bless the hardened hearts with the heart of flesh, that God, may your will be upon them. Reveal your presence into their life, God of mercy.
Yes. Yes, Lord.
We pray for prosperity of that nation. We pray, God, that your will be upon them, and God, that you may prosper them, O God, according to your will. And through the name of Jesus Christ, we pray.
Yes, Lord. Amen. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo makofi imetosha. Umeona Yerusalemu. Amen.